Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza hivi vileja vya custard. Tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona? Tamu tamu sana. Kwa mahitaji utahitaji gramu 125 ya siagi, robo kikombe cha sukari ya unga na pia nusu kijiko cha vanila. Utachanganya vizuri mchanganyiko wako mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Okay? Sasa hivi utaongezea na kuweka kiini kimoja cha yai. Utachanganya tena vizuri. Alafu nitaongezea na kuweka nusu kikombe cha custard powder kama hivyo. Okay, na utachanganya tena vizuri. Baada ya kila kitu kishachanganyika vizuri kama hivyo, sasa hivi utaongezea na kuweka nusu kikombe cha cornstarch au corn flour na pia kikombe kimoja cha unga. Unaona, na utachanganya tena vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Okay. Baada ya kila kitu kishachanganyika vizuri, utapata unga kama hivyo, donge laini. Unaona? Alafu utaweka pembeni na utaufinika na utachukua kiasi kama hivyo na pia nozzle tip. Alafu utaweka unga wako kwenye hiyo nozzle tip na utapress kwa kidole ili upate kutoa kileja chako kama hivyo. Na utarejelea hivyo hivyo na hiyo process mpaka utakapomaliza unga wako wote. Sasa hivi nitachukua hizi cherries, alafu nitakata ndogo ndogo. Okay, alafu nitawekelea juu ya hivyo vileja kama hivyo, au unaweza ukaweka kitu chochote unachopenda wewe mwenyewe. Unaweza pia ukaweka chocolate chip au unaweza ukaweka njugu, chochote unachopenda mwenyewe unaweza ukaweka. Okay, na utaendelea na hiyo process mpaka utakapomaliza vileja vyako vyote. Unaona? Na sasa hivi utabake vileja vyako kwa moto 170 kwa dakika 20 peke yake. Na utaendelea na hiyo process tena mpaka utakapomaliza unga.
Wako wote. Unaona? Na sasa hivi kama unavyoona vileja vyetu vipo tayari, tamu sana. Na kama ulivyoona rahisi kabisa kutengeneza. Kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yoyote naomba uache hapo kwenye comment section below. Na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Unaona? Tamu tamu sana. Bila afya na maasalama.